Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Darasa letu likiwa linabainisha vitu ambavyo ni haramu kuvifanya mtu ambaye ana janaba. Katika darasa lililopita tuliweza kuangazia macho vitu vinne ambavyo ni haramu mtu kuvifanya akiwa ni mwenye janaba. Kitu chengine ambacho ni haramu mtu kukifanya akiwa ni mwenye janaba ni kukaa katika isiyokuwa misikiti miwili, yani msikiti wa Masjidul Haram na Masjidun Nabi. Misikiti hiyo tabaan tulisema kitendo cha kuingia tu, licha achilia mbali kukaa, kitendo cha kuingia kama mtu mwenye janaba katika ile misikiti miwili ni haramun. Sasa je, misikiti mingine hukumu yake ni ipi? Jawabu ni kwamba misikiti mingine kama mtu anaweza akawa anapita, anatoka msikiti huu kwenda msikiti ule hapo, yani anatoka anaingia na mlango huu anatoka na mlango ule, au la, kuna kitu ambacho anaenda anakichukua na kutoka, hilo tabaan rai mashuhuri ni kwamba hakuna tatizo. Lakini kuingia kukaa katika msikiti pasi, yani ameenda tu amekaa hali ya kuwa ni mwenye janaba, kwake yeye ni haramu mtu yule kukaa msikitini akiwa na janaba. Kitu chengine ambacho ni haramu kwa mtu ambaye ana janaba kukifanya, wadhu shay'in fil masajid wa in kana min alkharij, kuweka kitu msikitini, hata kama kile kitu anakitoa nje na kukiingiza ndani ya msikiti, pia vile vile ni haramu kwake yeye kuingiza kitu na kukiweka msikitini. Kitu chengine ambacho ni haramu kukifanya mtu ambaye ni mwenye janaba ni kusoma sura zile za azaim, sura ambazo qiraati suwari la azaimi larbaa, zile sura nne ambazo zinajulikanwa kwamba ni sura za azaim. Sura hizo ni zipi? Sura hizo, sura ya kwanza ni Suratul Alaqa, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Hiyo kwa mtu mwenye janaba. Tabaan hapa pana ikhtilafu kwa maulama, rai mashuhuri kwamba kusoma mutlaq wa sura, kusoma sura ambazo ni azaim kwa mwenye janaba ni haramun. Baadhi ya maulama wanasema la, ni haramu kusoma ile aya ambayo ukiisoma ni lazima uweze kufanyaje, uweze kusujudu, au maarufu ni kama ayatu sajida, aya ya kusujudu. Kwa hiyo kusoma sura zile za azaimul arbaa, ambayo ya kwanza tulisema ni Suratul Alaq, ya pili ni Suratu Najmi, ya tatu ni Suratu Sajida na ya nne ni Surat Fussilat. Sura hizi kwa mtu mwenye josho au mwenye janaba ni haramu kwake yeye kuzisoma mpaka atakapooga josho la janaba na kutaharika. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.